Ni Jumatatu ya Oktoba 23 mwaka 2017. Tunakutana tena asubuhi ya leo katika uchambuzi wa magazetini ili tuweze kufahamu dondoo zilizojiri katika magazeti yetu kwa siku ya leo. Siku ya leo tutakuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Utakuwa nami Aurea Simtoe nitakayekuongozea. Na kwa kwanza tuungane naye mhariri wa gazeti la Mwananchi ili aweze kutujuza kile kilichopo leo ndani ya gazeti hilo.
Asante sana Aurea. Katika gazeti letu la leo tunaangalia kwanza tamko la waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Bwana William Lukuvi kuhusu ubomoaji mpya unaotarajiwa kufanyika nchi nzima ambao utahusu nyumba ambazo zimejengwa bila vibali, nyumba ambazo zimejengwa kwa dhuluma kwenye viwanja vilivyochukuliwa kwa dhuluma na mambo mengine. Lakini pia tunaangazia jinsi wale waliobomolewa makanisa katika eneo la Kiluvya mpaka Kimara, jinsi walivyofanya ibada zao wakiwa katika mapagala na wengine chini ya miti wakati mvua ikinyesha. Lakini tunayo story pia kuhusu Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Kigwangalla, jinsi anavyosema ataikataa rushwa na anaona kwamba uwezekano wa kuondolewa wizara hiyo ni mgumu, ni mdogo mno. Lakini pia tunaangazia, tumefanya mahojiano na balozi wa Tanzania nchini China, Balozi Mbelwa Kairuki, ambaye anashauri serikali nini cha kufanya ili kufikia mafanikio kama ya wenzetu wa China, licha ya kwamba tuna tofauti ya kisiasa baina ya mfumo wa kisiasa baina ya Tanzania na China, lakini kuna mambo ambayo tunaweza kuyapata. Katika michezo mmeona jinsi mechi za ligi kuu zilivyokuwa, Yanga akituma salamu za baada ya kupata ushindi wa mabao 4 kwa bila. Lakini pia tuna ligi kuu ya England, Arsenal naye amechipuka na ushindi mnono kabisa, ikiwa ni mwendelezo wa kuendelea kuinuka.
Baada ya kuweza kufahamu kile kilichojiri katika gazeti la Mwananchi, kabla ya kuungana naye Deogratias Kamagi, mwandishi mwandamizi kutoka gazeti la The Citizen, mpenzi mtazamaji, unatamani kujishindia safari ya kwenda nchini Uingereza kuangalia ligi kuu? Hebu sikiliza hii.
Kumbuka mtazamaji, unaweza kushinda zawadi mbalimbali na safari ya kwenda kushuhudia mechi ya ligi kuu ya Uingereza na Zali la Mwanaspoti. Jinsi ya kushiriki: nunua gazeti la Mwanaspoti kisha jisajili na SportPesa kwa kutuma neno game kwenda namba 15888. Bashiri mechi na ujaze taarifa zako kwenye kuponi iliyopo kwenye ukurasa wa pili. Kata na ukusanye kwenye vituo vilivyoorodheshwa kwenye gazeti la Mwananchi na Mwanaspoti.
Gazeti la The Citizen siku ya leo Jumatatu limesheheni habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na kampuni ya madini ya Tanzanite One, wamesema wapo tayari kutii matakwa yaliyowekwa kisheria na serikali kuhusiana na uwekezaji kwenye sekta ya madini. Hii ni kufuatia hivi karibuni serikali na kampuni ya Acacia kufanya majadiliano juu ya uwekezaji kwenye sekta hiyo. Habari ya pili inahusiana na mambo ya ardhi, ambapo sasa serikali imeweka bayana kwamba itavunja nyumba zote ambazo zimejengwa kinyume na sheria. Sasa hii ni kufuatia waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa Lukuvi kuagiza wakurugenzi wote kuweka alama za X kwenye majengo ambayo yamejengwa kinyume na sheria. Habari ya tatu ni kuhusiana na ripoti ambayo imetoka inaonyesha kwamba zaidi ya watu bilioni 1.1 duniani kote wanaishi lakini hawatambuliki. Idadi kubwa inaonekana ni watu waliopo Asia na barani Afrika. Sasa kupata undani wa habari hii kuhusiana na ripoti hii, jipatie nakala ya gazeti la The Citizen siku ya leo Jumatatu. Na katika michezo, ligi kuu katika nchi mbalimbali imeendelea weekend iliyoisha siku ya jana, ambapo hapa Tanzania timu ya soka ya Yanga ilikuwa inacheza mjini Shinyanga na timu ya Stand United ambapo Yanga wameshinda. Lakini pia kuna matokeo mbalimbali katika ligi ambazo zimeendelea ulimwenguni kote, ligi kuu ya Uingereza, Hispania, Italy pamoja na mataifa mengine ambapo kuna michezo mbalimbali imechezwa. Sasa kupata undani wa habari zote katika gazeti lako pendwa la The Citizen, jipatie nakala yako mapema.
Baada ya kuweza kusikiliza dondoo zilizojiri katika gazeti la The Citizen, hebu tupate tangazo kutoka studio.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Na kwa upande wa michezo na burudani kutoka katika gazeti la Mwanaspoti, tuungane naye msanifu kurasa kutoka gazeti hilo, Shilwa Mboma.
Habari kubwa tuliokuwa nayo siku hii ya leo ya Jumatatu ni kuhusiana kwa Ajibu. Tunaambiwa kuwa Ajibu huyu basi Okwi ajipange. Kama tunavyojua kuwa Okwi anaongoza kwa magoli, mpaka sasa ana magoli 11 wakati Ajibu akiwa na 5. Lakini ukitaka kujua zaidi, tafadhali pata nakala yako ya Mwanaspoti. Habari nyingine tuliokuwa nao kubwa ni kuhusiana na Simba. Wanaifanyia kazi mguu wa Chirwa. Sasa ukitaka kujua wanaifanyia nini mguu wa Chirwa, tafadhali pata nakala yako ya Mwanaspoti. Kwa upande wa burudani, habari yetu kubwa tuliokuwa nao ni kuhusu Ruby. Ruby anasema hataki kabisa kuna ni kufananishwa na Nandy. Unataka kujua ni nini kinaojiri kuhusu hiyo? Tafadhali pata nakala yako Mwanaspoti. Vile vile tuna makala ya Wastara. Pia napo unaweza ukaipata kwenye nakala ya Mwanaspoti. Habari kubwa tulionayo ya kimataifa ni kuhusiana na Pogba. Kumbuka kuwa Pogba hajakuwepo kwenye mechi nyingi sana za Man United, lakini kuna vitu anazungumzia ikiwemo yeye kurudi hivi karibuni mechi kubwa ambayo alikuwa nao kati ya Arsenal na Man United. Ukitaka kujua zaidi, tafadhali pata nakala yako ya Mwanaspoti.
Mpaka hapo tumefika mwisho wa MCL magazetini kwa siku ya leo. Usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Pia usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tovuti yetu pia itaendelea kukujuza kila habari itakapotokea. Asante na asubuhi njema.